Wazee wetu wanasema la taqulanna kad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi wasala, usiseme washapita. Walikuwepo bwana maswahaba washapita, wakaja tabi'in wema waliotangulia washapita. Usiseme wema hauishi, wamekwenda wale tu, wema bado. Kullu man dabba ala darbi wasala, kila atakayepita njia zao naye atafika pale walipofika wao. Tatizo letu sasa hivi tunawatukana wema waliotangulia. Utamsikia mtu anakuambia nani bwana nani. Mmoja katika watu wakubwa anasema hakitosimama kiyama hata yal'ana akhiru ummati awwalaha, hakitosimama kiyama mpaka watu wa mwisho mwisho huku wawatukane waliotangulia. Umeona hichi kitabu nilichoshika? Hii ni Qur'ani lakini imefasiriwa na mtu wa zamani. Haya yote ninayoyasema na nukuu humu, sina langu hata moja, na nukuu humu. Sasa huyu aliofanya kazi ya kuichambua Qur'ani mpaka wewe umekaa hapo unaona raha, hana maana. Alafu sasa yule ndio nini yule? Kitabu chako kipi ulichoandika wewe ambacho mimi nikisome? Lazima utakaoandika utakopi tu, kasema fulani, kasema Ibn Qudama, kasema nani. Tuwashikeni wazee wetu, tuwaenzi, tukubali mchango wao, wametusaidia sana, na wale ni watu special. Kwani Mtume Muhammad alikuwa ana bahati mbaya alisema khairul quruni qarni, bora ya karne ni yangu, thumma alladhina yalunahum thumma alladhina. Alitaja karne tatu, anaita thalatha quruna almufaddala, karne tatu tukufu. Tumeelewana? Sasa bora ya karne ni hii inayoishi mimi, miaka 100 inayoishi mimi, kisha itakuja miaka 100 mingine, kisha miaka kuanzia hapo sasa ndo vurugu zitaanza hapo.